Baada ya mapumziko mafupi, sasa tunaenda kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni kwa nini watu wanapenda kurudisha umri yao nyuma?
Kwa upande wangu sijawahi kupunguza umri.
Lakini ukiangalia
Huwa naongeza.
Huwa
naongeza, nasema kweli.
Mimi huwa naongeza. Kweli.
Na kwa nini inasemekana wadada ndio wanarudisha umri nyuma? Ama wewe una uhakika ukitazama ni kweli wadada ndio wanarudisha umri nyuma mara kwa mara?
Ukijitoa wewe, maana wewe ushajitetea kwamba
Wewe unajitoa.
Mimi kwa upande wangu hapana. Ila wapo kweli. Kama ulivyosema Masai.
Ndio.
Kwa siku hizi mapenzi wanasema yanaota sehemu yoyote. Kwa hiyo unaweza kama umepata bata boy.
Kibata boy.
Kwa hiyo ukajisikia ili uendane naye sawa.
Ndio. Una adjust.
Yaani wewe unapunguza.
Na format.
Japo msiwe sawa lakini at least
Zamani
Kidogo, mkaribiani kidogo ili kama uone.
mkaribiane yani.
unafinya hata na mavazi. Hebu niulize pale mnajua hata kusema.
Mfano mdogo kama mimi hapa.
Ndio.
Mimi unaona nimenyoa kipara.
Ndio. Na inawaka kama mesa kama eh?
Unajua kwa sababu gani nimenyoa kipara? Palikuwa pana mvi hapa.
Wewe.
Hautaki zionekane.
Kumbe na
Nishaambiwa wewe mzee wa nini? Sasa nataka kulingana na yeye ninyoe mvi nionekane nini?
wewe na kazi.
Kijana.
Katupa kule.
Nikatupa kule. Sasa hapa siwezi kutupa. Sije nikapapa hivi nikaonekana kama wewe dada hapo.
Ah, kwa hiyo hapa ndio reception yenyewe.
Reception.
Ndio inaleta ile show.
Sasa ndio maana mara nyingi sana sasa hivi mtu ajifanya mtoto aonekane mtoto mwenzie yule.
Oh, ndio maana.
Unaona bwana? Na mzee ukiwa mzee mwingine hakutaki mzee.
Na wewe namtaka yeye. Sasa hapa unafikiria ni nini ifanyike? Unapata utatuzi.
Ni busara tu.
Natupa nyele kule.
Ni busara wewe kama mzee jifanye mzee vile vile. Tafuta wazee wenzio. Kijana mwachie kijana mwenzio. Na ndio maana sasa hivi heshima zinapungua.
Lakini wengine pia wana sura ya stone face, atikiwa akirudisha nyuma bado utamuona tu kwamba
Yo stone age.
si stone age.
Stone age.
Yaani sura ya kazi, atikiwa akirudisha nyuma utaona kwamba uongo mbaya, huyu jamaa amekomaa, ameenda kweli. Kwa hivyo sasa unakuta kwamba jinsi vile mwenzangu amechangia pale ni nani uhitaji, sawa.
Mahitaji.
Alafu tukirudi kwa upande mwingine wa baby, sawa. Mwingine anasema kwamba wacha niende nikamchume. Uchume vipi? Kwamba unajua nina marafiki mashoga nini, wakiniona kwamba natembea na huyu babu nini ana mvuvi nini, watanichukuliaje yani?
Cheka.
Unaona mpaka hapo. Kwa hivyo afanyeje? Lakini babu ana mavisenti vyake, sawa?
Yo.
Ana mavisenti vyake, lakini baby anataka.
Yo uhitaji yenyewe.
Lakini kwa upande mwingine mashoga yake wakimuona wanasema, ha, we na we vipi, mbona unajishusha? Kwa hivyo naye pia atafanya mbinu ili amsafishe, amuoshe baby, kama ni kumfanya masaji,
Baba inawezekana umeambiwa.
Afanye masaji nini ili waendane, sawa.
Babu anyoa kipara bwana.
Hata ikiwa akimtoa out nini, wanaenda angalau kidogo, mambo inaenda shwari. Mimi nafikiri kwamba upande huo. Kwa hivyo tuangalie kila mazingira, inategemea na mazingira. Mtu anarudisha umri wake nyuma kulingana na mazingira yeye mwenyewe.
Au mwingine anasema uongo kusudi ale.
Naona watu wanaweka kila kitu, lazima yawekwe kitu ya kuchangamsha. Niona hata chai sasa hivi inawekwa vitu ya kuwasawasa. Wase machozi yatoke ili itoe jasho mtu achangamke. Na hata kipindi yetu naye katikati hapa lazima uweke kitu ya weke kirongweso ya kuchangamsha.
Tunaweka vitu.
Twende tukatazame, alafu kipindi yetu mada yetu iendelee.
Kuna hizo kama milioni 2.5 hapo.
Hadi
Karibu. Karibu sana.
nimeona matangazo yenu mnaweka kule, mnatafuta watu wa vijana wa kazi.
Umefika muda mwafaka kabisa.
Wewe kweli?
Sasa nataka uweke sasa hivyo vyeti vyako vyote hapa.
Wewe nipoteza bahati mbaya ngaido, na hata alikuwa sijui kama alijua kama atapotea asingepoteza, kapotea huko.
Kazi utapata vipi bila vyeti?
Sina silimulia tu kama vitu ambayo nasoma.
Nadhani umeona matangazo yetu.
Niwaona sana.
Tulikuwa tunahitaji vijana miaka 19 kushuka chini.
Mnaweka kwenye 60. Mnanipata tayari. Cho yani hapa tena kangu hata afiki 19. Anachezea 15 hapa.
Haujafika. Sasa kikubwa ulichokisomea wewe ni kitu gani?
Kasa nisomea misingi. Nisomea msingi ngamaliza. Ngatoka hapa. Ngasomea sekondari. Ngamaliza. Ngatoka pale. Ngasomea udotika ya ugatu. Nikamaliza udotika ya binadamu nikawa specialist. Nikatoka nikaenda nikasoma mambo ya umeme. Nikawa kwa umemelisiti.
Ulikuwa mpaka umemaliza?
Ndio.
Hongera sana, hongera. Kwa nini unanidanganya umri wako?
Mimi nadanganya wewe.
Umenidanganya.
Wapi lini saa ngapi?
Bwana nenda.
Wapi?
Nipata kazi hapo mpaka yapatikane.
Basi sawa, kuna kazi hapa imebakia moja ya kuchomwa sindano. Nitakufaa. Wewe
koma. Kwa sababu tunaweza ona hiyo kitu ya kufurahisha hapo. Tukatise kwanza kufurahi alafu turudi sasa.
Mada iendelee.
Tuendelee na mada yetu.
Unakuta mtu ana vyeti vizuri tu. Lakini sasa tangazo linatoka labda wanahitaji miaka 18 hadi 35. Kwa hiyo yeye ana miaka labda 40, lakini tangazo linasema kwamba awe na 35 kurudi nyuma. Lakini sasa inabidi sasa pale afanye
mwingi
manuva namna gani vipi ili aweze kupata hicho kitu anachokitaji. Mara nyingi swala hili linajitokeza hata kwa wachezaji vile vile, ili waonekane vijana lazima warudishe umri nyuma. Wapo vijana ambao wanacheza mipira, wanacheza sijui nini, wanarudisha sana umri nyuma ili aonekane ni bado yuko kwenye chati. Na ukiangalia hata wachezaji wa Ulaya mnasema wana miaka 30, lakini ukimwangalia ana miaka Unajiuliza mara mbili, anaweza
Unajiuliza mara mbili. Mimi yule samahani kaka nakukatiza. Yule Rooney ana miaka mingapi?
Hapo sasa.
Yani
Rooney kinachokodanganya ni nini? Upara. Upara ndo unamdanganya.
Sio hata mimi sijawahi kumuona kama ana upara.
Alikuwa na upara, sasa ameotesha nywele.
Ameotesha nywele.
Ameotesha.
Kwa hiyo wachezaji kama hao ili tu alinde heshima yake.
Ukija kwenye upande wa mapenzi, mtu anakuta umri wangu hapa kidogo nikidanganya au ndaonekana na baka hapa. Hapa ndaonekana na baka, na mimi nipunguze kidogo ili niweze kupata kimwana hapa. Kwa hiyo kinacho kikubwa zaidi hapo, pointi kubwa ni kwamba kutokana na uhitaji wa ule wakati.
Kwa mimi sioni kama kuna tatizo watu kuduliza umri mbele na kuduliza nyuma.
Wewe mtu afanye anachotaka.
Mwaka si kwako, kwani unaomba pesa kwa kwako mwenyewe.
Lakini pia
nikikaa nikitazama kama nchi yenyewe inaye mabadiliko ya tabia nchi. Na wewe unaweza kuwa na mabadiliko ya tabia mwaka. Leo na mwaka 36, kesho tabia mwaka inabadilika na 27 ama 23.
Kwa watu wabadilishe tu miaka.
Mabadiliko ama kupatwa kwa mwaka hivi. Tembelea kurasa yetu wa Facebook, andika hapo kama na wewe unaye mabadiliko ya tabia mwaka. Kama unadulisha umri nyuma, andika hapo. Na kama kuna tatizo unaona kama ukibadilisha umri, duliza nyuma ni mbaya, weka hapo. Ukitaka kujua kesho utakuwa wapi, ratiba yetu iko hapo. Tunaweka hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Enda Instagram, andika Minibuzz TZ, utaona pale maneno yetu na wewe tupa hoja yako pale.
Kabla hujamaliza Masai, nataka niwapeleke kuangalia Buzz Pop.
ndio
Utamaliza? Tukaangalie Buzz Pop, tukirudi Masai anamalizia.
Habari yako Mtanzania, hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, kuna biashara ya kuuza watu kwenye jamii zetu? Tusikie maoni ya Watanzania.
Ipo.
Nasikia tu maneno ya watu, lakini sina uhakika na hilo.
Ni kama watu wanachukua maarubino au wanaenda kukata mikono.
Kwa mfano unamchukua mtu kutoka Singida unamleta Dar es Salaam hapa.
Mchukua msichana wa kazi analipa, kwa mfano analipa labda 100,000. Alafu yule msichana wa kazi anaambiwa kwamba itabidi uje umlipe shilingi 70,000 kila mwezi. Anakuja anamfanyia kazi. Kwa hiyo pale anafanya kazi inakuwa ni kama vile mashine.
Madhara lazima patikane kwa sababu yule binadamu kama binadamu, binadamu mwenzako huwezi kumuuza.
Mimi sinahitaji mfanyakazi. Sawa. Kumpata itakuwa issue kwa sababu inaonekana hao ndio wale wale.
Haya Masai, kabla hujani
Nirudi sasa, nilikuwa nataka kulia kwa sababu niliona kama unanikatiza. Tembelea Bongo 5, soma habari moto moto, tazama kipindi yetu ya Minibuzz hapo kwenye Bongo 5. Enda YouTube andika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu. Kwa leo mimi na Farida tunamaliza kwa pamoja, tunasema
Minibuzz toa hoja.